Asante, asante sana, nashukuru kwanza kujumuika hapa katika uwanja huu. Mwenyezi Mungu kunipa pumzi, hakuna kitu kingine ila kwanza nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nimekuja hapa na kilio kikubwa nilichofanyiwa na madhira na mwenyekiti wa serikali ya mitaa, ndio ananitia uchungu, mmeka shanidhulumu.
Kata gani unatoka?
Natoka kata ya Manzese, mtaa Mnazi Mmoja.
Haya, DC yuko wapi? Diwani yule wa kata yenyewe yuko wapi? Haya, huyu mama umpokee, ufuatilie jambo lake, fika nyumbani kwake. Mwenyekiti anamnyanyasa. Ehe, kwa hiyo na mheshimiwa diwani mfike hili jambo mlishughulikie na muone namna mnaweza tukamsaidia umama.
Sasa kitu kikubwa, mimi toka marehemu Magufuli nilikwenda na nikatoa kero zangu, lakini watu wakanipuuza, wakanifanya mimi kama anavyonifanya mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuniambia mimi mbwa, kwa sababu nikitoka hapa watu wamuji kukaniona uhalisia na hichi mimi na watoto wangu na wajukuu zangu, nilikuwa mfike mnione.
Haya mama, tumekusikiliza,
La ilaha illallah.
tumekusikia mama. DC, mpokee mama.
Habari za leo?
Salama baba, habari za kwetu? Karibu, karibuni hapa.
Wa Taifa,
Sawa sawa
ambapo pia pamoja na mambo mengine ulikuja ukatoa malalamiko yako, na leo mimi nimetoka nimeamua kuja kukusikiliza, nikusikilize wewe, lakini kama wapo ambao unawalalamikia pia na wako katika maeneo haya pia, ni vyema na wenyewe nikawasikiliza, nikapata historia ya hili jambo lilipofikia, kama kuna vikao vya maamuzi vilivyokaa vikafanya maamuzi, maeneo ambayo labda uliwahi kwenda kupeleka malalamiko yako na namna ambavyo matokeo ya maamuzi ya hayo maeneo uliyoenda, lakini pia tuone sasa tu nini kinaendelea.
sawa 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 sawa
Kwa hiyo mama, mimi nimekuja kwa ajili ya kuja kujionea.
sawa. Mimi kikubwa na tatizo moja, nyumba yangu imeuzwa, lakini huyu aliyeuza nataka nithibitishie kama atakuwa nayo ya akiwa nayo hii, mimi naondoka hata sasa hivi. Hii ndio ilionifanya mimi nikae hapa siku hizo zote. Kama anazo mimi nitaondoka kwa jina la Kondo Mkasi, kwa sababu hapa inaniweka jina la Ali Kondo Mkasi. Dada zake mume wangu sijui kwa mwaka gani walimkuta mwenyekiti wa serikali ya mitaa Kizenga, sijui yuko hai, sijui kafa, Allahu yaalamu, sijui walivyokwenda wakadai hii nyumba ya kwao. Mume wangu akawaita kati ya mume wangu na wale kwenda, mume wangu akatoa karatasi yenye kielelezo cha kumfanya yeye chake. Sasa alipokuja wale, ndo hii hapa. Alipokuja pale kuona hivi, Kizenga akakataa ili shauri. Nyie mnasema hii nyumba ya kwenu na mwenye nyumba katoa karatasi yake, hiyo haifai. Wale wakaondoka. Miaka dahari mpaka akaingia Kimaro. Alipokuwa kaingia Kimaro ndipo alipoanza ubaradhuli wa kuharibu mambo.
Kwa sababu walivyokwenda yeye akawaidhinisha kuwapa wao, wakauza baada ya mume wangu kustroke. Manake mume wangu aliparalyze. Alivyo stroke ndo kaingia mtemeni, kwa sababu ana huyu kazi yake kuuza vitu vya watu, ndo alivyochukua akawaingiza wale, akawapa kadi namba 4, kwa sababu sisi alienda kwanza kuomba kabla mume wangu hajafa. Hati milki ya mkazi kaikosa. Akakaa, alipoanza mgogoro huu umefika hata umekithiri katika nyoyo mpaka mume wangu anafariki, watoto wangu nikawatuma kwenda, wamekosa. Ndicho anachokuwa anatambia na kusema nyumba hii ya kwake, na yeye anashiriki kumpembelea yule mtu ni ya kwake.
Ni nani sasa yani? Unajua hapa mama kuna watu ambao kwa mfano mimi mgogoro huu ndo nausikiliza kwa mara ili nielewe.
Kimaro. Ndio ya kwanza.
Anayeufahamu vizuri mtoto wa mama, hebu aeleze, ajieleze.
Naomba niongee. Ilikuwa hivi kwamba hapa kuna mgogoro, lakini mgogoro huu kwamba umeingia una majina mawili, kwamba hati ya nyumba hii inasoma Ali Kondo Mkasi, na hiyo nyumba ambayo inayosemekana kwamba imeuzwa lakini imetumika nyumba hii ni ya Kondo Mkasi. Marehemu babu yangu mimi mzaa baba yangu alikufa mwaka 74, na eneo lake ukishamaliza ili jengo kuna barabara imepita, alafu hizo frame mbili unazoziona sijui frame moja, hapo ndipo kulipokuwa na nyumba ya huyo marehemu mzee Mkasi ambaye ni Kondo Mkasi. Kwa hiyo kufikia mwaka 79, 78 kitu kama hicho, kwamba mama yangu aliweza kufunga ndoa na baba yangu. Na wakati mama anafunga ndoa na baba yangu, nyumba yao, yani bibi yangu mzaa mama yuko ukitoka hapa, hiyo inayofuata ndio kwetu sisi tena kwa upande wa mama yangu. Lakini kutokana na biharusi alikuwa ametoka pale bondeni kwa mama Ngumbu, haikuwezekana arudi tena pale pale, japokuwa babu yangu alikuwa hana sehemu. Baada ya hapo mama yangu wakati anaolewa alitoka hapa akapelekwa kwa mfuga mbwa, na hiyo familia ipo aliyompokea mama yangu akiwa biharusi. Akamaliza pale saba. Wakati alivyomaliza saba ndio akawa anafanya biashara zake, akapata pesa yeye na baba yangu wakanunua eneo hili. Baada ya hapo kule hela zikawa za tabu kwa ajili ya kulipa kodi. Wakatoka moja kwa moja wakarudi nyumbani kwa mama yake mzazi na mama yangu, yani bibi yangu mzaa mama. Na kuna baadhi ya watoto mimba zetu zimeingilia pale kwa bibi yangu mzaa mama, na wengine wamezaliwa pale. Baada ya hapo wakawa wanajenga taratibu hapa chumba kimoja juu wakiwa wameweka makaratasi, yani maraironi kama hayo unavyoyaona, kwa sababu mpaka sisi wengine tunakuwa tumeyaona hiyo nyumba katika mazingira hayo, ni chumba na sebule. Baada ya hapo sasa huku mbele mbele ndio baba ikampata, kabla hajampata shida, alikuja mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaitwa Hamisi Kizenga. Alimuita marehemu baba yangu akamwambia kwamba dada zako wamekuja, kwamba wanasema ile nyumba ni ya mirathi. Sasa nimewapa ahadi kwamba hawa watu waje, wakishakuja kila mtu atakuja na dokumenti zake. Kweli walivyofika pale, mzee Mkasi akatoa hii hati miliki ambayo ameanza kulipia ardhi mwaka 80 kwa shilingi 225. Baada ya hapo wale wakaambiwa walete, wakakimbia, hawajakanyaga tena. Mpaka mzee Hamisi Kizenga akaachana na ule uongozi, akaja Kimaro. Alivyokuja Kimaro, wale wakarudi tena kwa upande wa Kimaro. Kimaro akawapa barua kwa kusemea kwamba sisi tulipita sijui kwenye BAKWATA kumpeleka kaka yetu, tunamdai ile sehemu ya haki, lakini bado alikuwa anakwenda kule, baba alikuwa anamwambia hii sehemu sio ya kwenu, kama kwa baba yenu ni pale ambapo mmepatelekeza, kama mnaweza kawaambieni kina Kanesa wawapeni sehemu ya baba yenu, lakini hapa sipo. Umeelewa eh? Na wakati huo huo upande kwa babangu alikuwa matumbo haya mawili. Mwaka 2007, 2000 sijui kumi na ngapi hapa sikosei, kwa sababu hata huyu bondia wetu Alingwando alikuwa bado hajazaliwa.
Sio 2000, mwaka 1999.
Ilikuwa 99 eh? Walikuja akawa kule anapokaa bomba mbili kwamba anasema analogwa, ambaye ni Juma Mkasi. Baba kwa imani yake, kwa sababu zamani watu ndugu walikuwa wanakaa kwa upendo, sio sasa hivi ndugu tunafanyana madhila. Akamchukua ndugu yake akampa sehemu ajenge, ambapo nyumba ya marehemu baba yetu sisi ya babu yetu iko hapo, hata sehemu ya shimo iliyokuwa linatumiwa la choo lipo, kama tunakwenda kufukua lipo hiyo sehemu. Basi alivyokuja kujenga hapo amekaa kaa, mwisho wa siku najua akikaa watu familia moja na mikabila yetu hii, huyu kasema hivi, yule babu bado akawa anaona pia hapa analogwa, akahamia Kibamba. Alivyohamia Kibamba yule kauza 2000 na
2000, mwaka 2000.
akauza hilo eneo lake kumuuzia mzee mmoja ambaye anaitwa Kimonje.
Kimonje.
Huyo Kimonje ndiye aliyeshuhudia Rafael Kimonje.
Rafaeli Kimonje.
Huyo Kimonje amehama mwaka huu 2000 baada ya baba yetu kufa, ndo na yeye akaja akauza.
Ndo akauza hili eneo. Lakini kesi iliyokuwa imekuja, Kimaro yeye alitoa barua ya kumuidhinisha kwamba hiyo nyumba ya Kondo Mkasi ipo, kumpa go ahead ya kwenda mahakamani. Ile kesi imekwenda kule mahakamani, sisi hatujui. Wakati huo marehemu baba yetu amepata stroke. Baada ya kupata stroke, akiwa anapelekwa kule, akirudi anakuwa mishipa imesimama, hatujui. Mara ya mwisho mama akamwambia huyu mdogo wangu alikuwa yuko form 2. Baba yako akichukuliwa kwenda kwenye mazoezi huko anapopelekwa na dada zake, akirudi anakuwa hali yake inazidi, madamu anakuwa na mfumuka ya puani. Tukawa hatujui. Ikabidi siku na hiyo huyu alimfuatilia marehemu baba, ndo akaja akamkuta katika mahakama ya mwanzo Sinza, ambaye hakimu alikuwa ni Boniface Liamwike. Baada ya kufika pale kwa huyo hakimu Boniface Liamwike, baba hawezi kuongea, maana amestroke upande huu wa kulia. Umeona? Baada ya kufika pale hakimu anaendesha kesi, baba ananyosha mkono au anakama anapinga hivi. Huyu akaja akasema baada hiyo kuendeshwa kesi hivyo, walivyorudi akaja kusema kule kuna kesi shangazi wamemshtaki, wanasema kwamba wanamdai baba. Kweli ikaenda, kwa sababu sisi tulikuwa pia hatuna uwezo wa kusema kwamba kusimamia, tupite wapi tuende wapi, bado tuko wadogo. Ikabidi apigiwe simu kakaangu ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule ya Modio High School wapi huko Moshi. Ikabidi arudi kwa ajili ya kulisimamia. Alivyokwenda pale akakuta kutoka kwa madai ikaingizwa kwenye mirathi. Mirathi tunaambiwa ya Kondo Mkasi, lakini nyumba inayoashiriwa ni hii. Pale sisi tukaanza kupinga, lakini kwa sababu ya foji foji na ngai, tumeona mahakama zetu mara nyingi sana wanakuwa wanapotosha, mwenye mali ndo anakuwa tajiri, anakuwa ndo mwenye haki na maskini anakuwa hana haki. Ikatolewa hukumu kwamba hii kama mali ya urithi inatakiwa ifanyiwe mnada wa hadhara, ifanyiwe tathmini kwanza, baada ya hapo iuzwe kwa mnada wa hadhara. Haikufanyiwa hiyo tathmini kama ilikuwa ni kweli ya huyo Kondo Mkasi, wala haijauzwa kwa mnada wa hadhara. Na badala yake sisi tulivyokwenda pale kuchukua ile nini hiyo hukumu, tukaenda kwa nini hapa manispaa kwenda kuomba mwanasheria Magomeni, yule madam nimemsahau. Tukatoka naye pale akatuandikia, yeye walikuwa wanatusaidia sisi kutuandikia, alafu sisi wenyewe ndo tunakwenda mahakamani kwa sababu tulikuwa bado sisi ni maskini. Baada ya pale kaenda mahakama ya wilaya. Mahakama ya wilaya ikathibitisha kwamba kama huyo ni msimamizi wa mirathi na hiyo mali, pasipo kuja huku nyumbani ili kujua, bila ya kukabidhi wao dokumenti zao wala sisi kutoa ili tujue uhalisia, na badala yake wakasema wanaungana na mamlaka nini ile hukumu ile ile ya mahakama ya mwanzo. Sisi tukasema hatuchoki kwa sababu hapa kuna vitu viwili. Hii mali ambayo inayosemekana ni ya Kondo Mkasi, lakini iliyokuja kuuzwa hapa ni ya Ali Mkasi. Kwa hiyo bado tukawa tunahangaika hivyo hivyo na udogo wetu kwenda kuihangaikia huko, tukaenda mpaka mahakama nyingine hivyo, bado akawa anasema wanaungana. Na huyo alonunua huyo naye anakuja mahakamani kama yeye ndo anayehusika, kati hii kesi ilikuwa ni ya sisi na huyo ndugu yake na baba yetu. Baada ya hapo, mara ya mwisho ile kesi tukaikatia rufaa. Baada ya kuikatia rufaa, jaji wao wakaenda kupinga ile rufaa yetu kwamba hamtakiwi kukata, wasikate rufaa sijui kwa hivi. Wakati huo sisi kesi ya mwisho tuliweka vithibitisho kwamba kama hao wanasema kwamba kweli mnunuzi ni mali ya mama ya baba yake, basi tunaomba document yaonyeshe, sisi tukaweka ushahidi A, sijui tukaweka hivyo. Badala ya hapo wao
Wakashinda kwa
wakaenda kutuambia kwamba sisi tusiwe na haki yani wa kutusikiliza, yani tusiende mahakama ya rufaa. Unajua wengine sisi hatujasoma sheria, kwa hiyo tuna nini tunavyoambiwa ndo vile tunavyokwenda. Baada ya hapo lile jalada lao likawa limetupwa kwamba sisi tulikuwa tuna haki ya kimsingi. Sasa baada ya kuambiwa kwamba sisi tuna haki ya msingi, ili swala letu lifuatiliwe kwa umakini na kwa kina kirefu, tunakuja kushangaa mahakama kuu wanasema zile hati ambazo zile dokumenti zote za mwendelezo wa kesi wamepoteza. Ndo hapo sasa ilipokuwa nini, kila tukienda tunaandika barua kwa msajili wa mahakama, lakini hizo dokumenti mpaka sasa hivi hatujapewa. Mwisho wa siku ndo hili swala limeingia la kubomoa. Hapa alikuja huyo mnunuzi, alikuja Kimaro kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na anasadikiza kusema kwamba hii nyumba sio ya kwenu, hii nyumba ni ya urithi, kwa hiyo mnatakiwa muondoke. Sasa kwa sababu sisi tunachokidai tunakijua, na sisi lengo letu tulikuwa tunasemea kwamba kama wao watatuthibitishia kwa njia ya document, sisi tuko radhi hata leo kuondoka, na hata hiyo milioni 6 na laki 3 kama laki 6 iliyokuwepo mahakamani haitakuwa na maana, kwa sababu tumempoteza mtu mkubwa sana baba yetu kuliko hii mali.
Kwa kuwa hatutaki kuathiri mihimili mingine, lazima tujiridhishe kila hatua ya shauri hili, nini kiliamuliwa, Na mambo ya msingi katika yale mashauri yalikuwa ni mambo gani. Lakini pia wako ambao mnawalalamikia aliyebomoa. Nimetoa maelekezo siku ya Alhamisi ijayo, uwepo wewe pamoja na yeye. Yeye aonyeshe amenunua kwa nani na huyo aliyemuuzia kwa umiliki wa nyaraka zipi, na yeye pia ambaye analalamika kwamba eneo hili lilikuwa la marehemu baba yao, walete nyaraka zao. Kwa hiyo nimekusikiliza wewe na acha na ziada ya kuwasikiliza na ambao hawapo. Kwa wakati huu uwe na amani. Serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Mheshimiwa Rais amesisitiza kusimamia haki. Mheshimiwa Rais ametusisitiza sisi wasaidizi na wawakilishi wake kuhakikisha hakuna mwananchi anayepokwa haki yake, na sisi tutatenda haki. Kila mwenye kustahiki haki yake ataipata. Nimewataka watu wote ambao wako kwenye shauri hili wawasilishe nyaraka. Tumelikagua, lakini pia maeneo haya yana watu wanaojua historia ya maeneo haya. Nimeelekeza waje siku ya Alhamisi ili tumalize mgogoro huu. Mgogoro huu haujatushindwa na sisi tutaufanyia kazi. Na kutakia kila laheri mama. Asante sana.
Amina. Mwenyezi Mungu awajalie mwende salama, awape nguvu na imani.
Asante sana. Haya, kila laheri mama.
Inshallah.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa tuko katika kata ya Manzese, mtaa wa Mianzini, ambako ndipo lilipokuwa sakata la mama anayelalamika kulala nje kwa takribani miaka 12. Na leo hii kama ilivyokuwa ikiripotiwa, mkuu wa wilaya aliahidi kufika katika ile eneo, na sasa leo ameweza kufika kujaribu kuona mustakabali wa jambo jinsi linavyoenda, na ameahidi atarejea tena Alhamisi ya wiki inayofuata ili kuweza kukutana na pande zote tatu. Ameshindwa kusikiliza kwa ufasaha jambo hili kwa sababu wapo walalamikaji tu, mnunuzi na muuzaji hawajafika katika ile eneo. Kwa hiyo tunaendelea kulifuatilia kwa karibu na tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.